Opposition leader hapa Jacaranda. Mi ndiye nasema kweli hapa, na mi nataka kumwambia watu kweli. Ukasirike, ukose kukasirika, utasikia message nasema. Namba moja, nimesikia leo hii Mr. Speaker, tumefanya mistake kubwa sana. Kama bunge kubwa kama Jacaranda, bunge kubwa kuliko hata ile ya Wetangula, tunaweza kaa hapa hadi tuna discuss Opondo Kaluma. Tuna discuss Opondo. Who is Opondo Kaluma? MP ya wapi? Homa Bay Town. Mimi nilikuwa naona wale ma MPs walitolewa kwa gazeti wakikuwa top 10 wale wafanyikazi. Lakini Opondo Kaluma alikuwa number 1 289 out of 290.
Oh, order, order, member, order.
Hata kama ni PR, mbona hii pia nyamaza Mr.
Bwana, inua mkono
Speaker, wacha rekebisha huyu jamaa. Hata kama ni PR, mbona hiyo Opondo Kaluma hakuwa pia pale ndiye tuseme ni PR? Unaona? Wale ni watu wanapiga kelele huko Luoland. Wale wana dance mbele ya Raila ni kama movie ya Nigeria. Wewe una dance upewe pesa, una dance upewe pesa. Wale hakuna kitu bwana. Hakuna mtu, wale ndio watu wana spread the word of ukabila hapa Kenya. Mr. Speaker, songa na huku kidogo. Nataka kumwambia watu kama huyu. Kama Opondo Kaluma, unaotulia nikupee wisdom ndugu yangu. Kama
Opondo Kaluma.
Opondo Kaluma ndugu yangu tulia tu. Kama Opondo Kaluma, wacha tu sana mbaya bwana. Kama Opondo Kaluma, oh, Mr. Mos, kuja basi ndugu yangu niulize swali ndio hii.
Mr. Speaker,
Ndio hiyo. To proceed tu.
Mr.
Sawa.
Mr. Speaker, kwa wabunge wote wenye wako ODM hakuna mbunge yoyote unaweza anganisha na Opondo Kaluma. Hakuna. Hakuna mbunge yoyote unaweza anganisha na Opondo Kaluma. Maybe mwenye ongea Opondo Kaluma ni mwenye mjui.
Sawa sawa Musa.
Maybe unaongea kwa Opondo yenye ajui.
Sawa. Order, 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 order. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi kitu najua saa hii, so long as saa hii mtu anasema tu Ruto tosha mpaka 2027, huyo Jaluo anasema hiyo ni maendeleo. Hiyo ndio the reason wanapiga kelele hapa hadi Opondo Kaluma. Najua hao watu na lazima tumwambie watu kweli. Mr. Speaker, hakuna wengine saa hii wanagonganisha wa Kenya ukabila kama Opondo Kaluma. Obiero, we nyamaza. Au ndiye saina like Opondo Kaluma. Nataka kumwambia watu hivi. Nataka kumwambia hivi. Obiero, hakuna kitu unajua. Kula Tim Wanyonyi peke yako huko. Nataka kumwambia hivi. Hapa mtu anasema hivi. Mambo ya Opondo Kaluma. Mimi sababu gani yao Opondo Kaluma hata maandamano ya Raila Amolo Odinga aendangi? Hao watu ndio walifanya hata Raila Amolo Odinga afele yu sababu gani? Opondo Kaluma walienda pale na walikuwa na dance. Walikuwa na dance huku. Kwani walienda kudance huku? Alafu mtu anakuja hapa anasema Opondo Kaluma anafanya kazi. Kazi gani Opondo Kaluma anafanya? Wakuje wote. I will face them one by one. Kujeni. Kujeni kama ni correct. Watu watatu kujeni.
Nalingana na simu, sijali.
Bwana wewe tulia bwana.
Swali ni moja. Opondo Kaluma alikuwa na dance Ethiopia. Juu alienda. Babu Owino pia alikuwa Ethiopia. Babu alienda kufanya nini? Kama ya Opondo Kaluma inakuwa
Sasa Mr. Speaker, huyu jamaa ameniuliza swali mzuri sana. Wewe pale uliona babu akienda. Babu alienda after wale dancer kuenda. Unasikia wewe nyamaza tu. Dancer walienda mapema na walianza kudance mapema. Babu vile alienda pale akaona hawa dancer hawezi mix na hawa dancer. Alikuwa jicho wakaangalia vile walifanya nini? Walikuwa na dance. Walisaidia baba na nini apart from kuburuta baba kurudi naye? Hakuna.
Alafu unakuja hapa unasema unafanya kazi. Sasa unasema hivyo. Saa hii Opondo Kaluma ako huko mna, kama yeye ni mwanaume akuja asimame Nairobi, umpigie kura. Kuja information ni kujibu bado kuja.
Alafu wewe ndio wa mwisho sasa amalize.
Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Information. Anasema Babu Owino alifika huko kama wale watu washaanza kudance. Wale watu walichaguliwa na government waende wa represent, waende na baba, lakini Babu alienda kujipendekeza na fare yake.
Sawa. Sawa.
Unasikia?
Umesema wale watu walichaguliwa. Uko na evidence ya kutosha na Gaucho na nani? Na huyu wa Gor Mahia alichaguliwa na nani? Hata wewe mwenyewe ulikuwa, hata kama uko na pesa ungeenda. Juu pale ilikuwa ya public, ungeenda. Na babu alisema wacha tu aende.
But Babu alienda kujipendekeza.
Wewe kitu anasema ni moja. Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Kwa hii ground watu wanalianga babu andike watu nini? Kazi. Watu wanasema babu andike watu kazi. Ukianza na MC yako hapa, hii pia kuna mahali anaweza kuandika watu kazi. Ukienda kwa governor, ako na mahali anaweza kuandika watu kazi. Governor akikuja hapa kwa hii bunge na kwa pale Soweto, governor amesha kuja mara ngapi, Mr. Speaker? Unipe dakika moja hapa sasa nipige hao watu 10 nil. Babu Owino amesha kuja mpaka hapa, akasimama hapa last month. Ukweli ama si ukweli? Kuna hata mtu mmoja aliomba kazi, walipewa pesa, walirudisha. Kuna mtu alirudisha pesa ya babu na waliomba kazi, hawakuomba kazi. Kwa media wanasema wanataka kazi. Babu akikuja hapa hawakuomba kazi. Mr. Speaker, kuna hata mtu mmoja aliomba kazi. Ah, sema tu kweli aliomba kazi. Na Sakaja alikuja pale. Mara ya kwanza Sakaja kukuja, hakuna hata mtu mmoja aliomba kazi. MCA alikuja hapa juzi siku ya maombi. Kuna mtu atimwambia MCA anataka kazi. Na mbona kwa media unajipendekeza na hutaki kazi? Tuachane na mambo ya kupiga babu. Tuache mambo ya kupiga babu na propaganda. Mtu Biblia inasema hivi. Ombeni na utapewa. Eh? Knock na utafunguliwa. Wakiomba babu handout wanapewa handout. Wakiomba kazi wanapewa nini? Na wanaomba. Mimi nasema Mr. Speaker, last time babu aliacha pesa hapa. Watu wa ball waliomba pesa ya kufanya nini? Ya kusaidia players. Babu alitoa. Watu wa bunge akaapa hapa tu hawakuomba pesa hata shilingi moja. Babu ndiye akasema wacha pewe pesa kidogo. Walisema mambo ya kazi. Bolo alikuja hapa, Bolo.
Bora kwa serikali.
Wacha tu so long as the leader. Bolo alikuja hapa. Waliomba vitu more than 1 million. Nani atatoa? Nataka kumwambia Kamau. Kamau, hata wewe pia wacha kupiga kelele na kura yako ya East Embakasi.
Mimi nafanya hapa Embakasi. Mimi napiga kura hapa Embakasi. Kama hujui.
Mr. Speaker, unakula kitu umevuna.
Kama hujui.
Wamepanda handout, wanavuna handout. Ni ukweli Mr. Speaker. Na this time round Mr. Speaker, vile hao watu wanasema, nataka in any case leader yoyote akiingia hapa, babu akiingia hapa this time round, hakuna kuomba pesa, ombeni kazi. Ombeni kazi. Umesikia? This time round Mr. Speaker, mimi naweza shukuru sana leader ya this time round iko sawa. Wewe uko sawa? President ako sawa. This time round mtu akikuja hapa anasema ati pesa pesa, alafu anapigana hapa. Mr. Speaker, kuna majani ni kazi. Asante.